Kujiuzulu?
Unajua lazima kidogo swali lako liendane kutokana na vitendo. Kwa mimi binafsi bado haujawa wakati rasmi kwa viongozi wote kujiuzulu, bali kuna baadhi ya viongozi, umeelewa, kwa sababu klabu ya Simba ina viongozi aina nyingi. Kwa hiyo baadhi ya viongozi wanatakiwa kweli wajiuzulu, baadhi ya viongozi waendelee kukaa na waendelee kuipambania klabu ya Simba ili tuende kule kwenye nchi ya ahadi ambayo tumetarajia, kwa sababu kuna kitendo ambacho kimetokea juzi cha kufungwa na Yanga mara mbili mfululizo kinaumiza sana. Lakini pia sio kama tumefungwa na Yanga kwa sababu ya viongozi, hapana. Ni kutokana pia na utendaji ambao nauona mimi binafsi kama Jabiri haujaridhisha katika kuihudumia Simba Sports. Kwa hiyo kuna baadhi ya viongozi kweli inabidi waachie ngazi, wengine waendelee kuihudumia Simba, kwa sababu Simba hawezi kubakia bila viongozi. Simba lazima iwe na viongozi, na hao viongozi ndio wametuletea wachezaji bora, ndio wametuletea wachezaji wa kawaida, na ndio wametuletea wachezaji ambao wanacheza chini ya kiwango. Kwa hiyo kwa maoni yangu mimi naona baadhi ya viongozi katika ile jopo zima la utawala la uongozi, wengine wakae pembeni, waapishe wengine waendelee kuihudumia klabu ya Simba.
Kwa upande wako unaona baadhi gani ya viongozi hao ambao wanatakiwa kuiachia ngazi ya Simba kwa
Mimi binafsi labda niende moja kwa moja katika nafasi ya wakurugenzi. Kuna baadhi ya wajumbe wa bodi hawakamilishi majukumu yao jinsi ninavyoona. Umeelewa? Hususan bodi ya upande wa 51%. Umeelewa? Bodi ile ya upande wa 51% wanachama wenzetu ambao tumewachagua hawaendani na ile uchaguzi ambao tumeufanya na hawaendani na ile kasi ambayo tulitarajia wataifanya, hususa upande wa 51% bodi ya wanachama wasiopungua watatu ambao tumewapigia kura. Mimi kama Jabiri nimewapigia kura, nimeona wameniangusha kuto kutimiza majukumu yao, hususan nafasi ya kutoa maoni yao katika usajili, kwa sababu usajili uliofanyika dirisha dogo ni usajili ambao bodi ya wakurugenzi imehusika. Hususan mimi nasema na upande wa 51% zaidi, kwa sababu ndio upande wangu ambao mimi unanihusu kama mwanachama, ndio nasema nao haujatimiza majukumu yao ambao mimi niliyatarajia watayafanya, kwa sababu wakati na wachagua wajumbe waende kwenye bodi, ni wajumbe ambao inahakikishia kwamba watahakikisha kila jambo la Simba litaenda kwa wakati, na hata usajili watasimamia pia kwa kutoa maeneo yao katika muunganiko wa bodi nzima. Kwa hiyo kwa mimi naona pia upande wa 51% wanachama wenzangu ambao nimewachagua kwenye bodi wamekiuka yale ambayo tumekubaliana, hawajaenda katika mstari ambao tunautarajia. Sasa huu ni aina ya usajili, kwa sababu kuna tetesi zimeonyesha kama kocha wetu mkuu anazionyesha kwamba usajili wa dirisha dogo sio usajili ambao ameuhitaji yeye, ni usajili ambao hajaupendekeza. Ni baadhi ya viongozi ndio wamependekeza usajili ule wa dirisha dogo, kuongeza kwa Jobe, Fredi na Baba Kaisa. Sio yeye alitajwa na kina Sasambi, umeelewa? Sio yeye alikuwa ameutarajia. Kwa hiyo baada ya kutoa maoni, viongozi wakaenda kuchukua aina ya wachezaji wale. Kwa hiyo sasa baada ya kuchukua wachezaji wale ndio wakaja kuunganisha katika klabu. Na ili uamini, ndugu mtangazaji, angalia katika benchi la ufundi la mwalimu, anaweza akacheza mechi bila Jobe, bila Fredi, na kuna mechi nyingine anacheza na Jobe na Fredi. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni watu ambao hajawapendekeza. Kwa hiyo mimi binafsi niseme tuna wajumbe upande wa 51%, wajumbe wa bodi hawa sasa wataenda kuchagiza mpaka tuone mwenyekiti wetu wa upande wa 51% ni nini, ni mkorofi. Sasa ndio maana unakuta washabiki wengine na wanachama ambao hawajui utaratibu wa Simba wanakimbilia kumlaumu Murtaza Mangungu, lakini hawaangalii Simba inaendeshwa na nani na Simba iko chini ya nani, hiyo kitu hawaangalii. Kwa hiyo mimi niseme kama shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba wa tawi la Simba mpira na maendeleo, wajumbe wa bodi wametuangusha katika usajili wa dirisha dogo kupendekeza maoni yao pale ili wakina Jobe waje. Kwa hiyo yote kwa yote niseme lazima nishuke katika kusema sasa hapa ndio wakati baadhi ya wajumbe waachie ngazi sasa, tusiendelee kwenda nao sababu hawajatimiza majukumu yao.
Kwa maana hiyo, katika viongozi ambao wanatakiwa kuachia ngazi, Mangungu hayupo kama wengi wanavyodhani kwamba wanataka Mangungu aachie ngazi.
Mimi binafsi simhusishi Mangungu na kitaka kuachia ngazi, kwa sababu ni mtu ambaye nimemuona amesimama imara katika kufanya zile kazi za upande wa 51%. Unajua baadhi ya washabiki wenzangu na wanachama hajui Mangungu kazi zake pale ni zipi. Umeelewa? Kama mwenyekiti wa upande wa 51% wangekuwa wanajua, wasingeenda kumshutumu moja kwa moja kwamba achie ngazi. Mangungu ni mtu ambaye anatakiwa tumheshimu tena kwa asilimia nyingi, kwa sababu mimi nimeona anasimamia katika upande wangu na zile kazi zake anazitimiza kama jamii, namuona anazifanya, kwa sababu Mangungu anatakiwa asimamie mali za wanachama. Mangungu anataka ahakikishe wachezaji hawalilii kudai mishahara, kudai posho. Mangungu anatakiwa ahakikishe kwamba upande wa 51% wenzake hatupati ile kero ya kuto kupata baadhi ya stake zetu. Kwa hiyo kila kitu kinaenda. Mangungu huyu kafanya vitu vikubwa, karuhusu kadi za wanachama wapya zitoke, karuhusu pia tujue haki zetu za uwanja Simba Mo Arena. Kwa hiyo vitu vingi.
Sana amefanya Mangungu. Kwa hiyo katika kuwashtumu baadhi ya viongozi watoke, mimi binafsi Mangungu simshtumu aweze kuondoka, wala simshawishi ajiuzuru. Bado namhitaji na bado nimemuona anatimiza majukumu yake, bali tu mimi nalia na hawa wajumbe wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba upande wa 51%. Hawa ndio maana unaona juzi hata Mo ameweka kikao, amewaita wajumbe wa bodi upande wake akakaa nao. Sasa kama bodi Mo kakaa na upande wa 49% wajumbe wake, maana ameona kuna shida. Ikiwezekana hapa hata mwenyekiti wa bodi pia sio mbaya akakaa pembeni, umeelewa, kwa maoni yangu, lakini kama Jabiri sio dhambi, kwa sababu ni mtu ambaye anasimamia bodi ya wakurugenzi yote. Mimi sijamuona kama majukumu yake ameyatimiza kwa 100%. Nimemuona bado ana sheki, umeelewa. Pia mwenyekiti na ni mtendaji mkuu nimemuona kidogo amebesi sana katika uchumi, amebesi sana katika utawala wa tofauti na vile ambavyo mimi tarajia ataingia kwenye pichi kuweza kuangalia aina ya wachezaji. Kwa hiyo hawa ni watu ambao mimi naona binafsi sio dhambi wakituacha wakikaa pembeni kidogo, kwa sababu wote ni nini? Wote ni wanachama na wote ni washabiki wa Simba na wale tumewachagua ili wakafanye kazi za Simba. Kwa hiyo mimi binafsi nimeona hao watu wawili katika upande huu na wajumbe wa bodi pia wajitathmini nao, ikiwezekana nao waachie ngazi ili tuende, lakini sio Murtaza Mangungu wala sio Mo Dewji wala sio mtu mwingine. Hii kabineti ya bodi ya wakurugenzi, kwa sababu Simba inaongozwa na bodi ya wakurugenzi. Sasa kama bodi ya wakurugenzi ina sheki, maana yake lazima tufanyeje? Tuzungumze. Kwa hiyo mimi kama shabiki, mimi nalia na bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba ambao ndio nimewapa dhamana ya kuiongoza timu yangu ya Simba Sports Club. Hata katika kusimamia usajili ni bodi ya wakurugenzi ndio inasimamia. Kwa hiyo nimeenda kuwaona kidogo ni watu ambao wamesheki. Kwa hiyo kama wamesheki, basi sio dhambi kujiuzuru na sio dhambi kukaa pembeni kuapisha wajumbe wengine wakaja tukatimiza majukumu ambayo tumeyatarajia, kwa sababu sisi wote ni wanachama na sisi wote ni viongozi. Kwa hiyo kama viongozi upande mmoja umesheki, basi naweza kukaa pembeni, lakini mimi binafsi naungana na Mangungu kwa kazi anayoifanya, naungana na Mo Dewji kwa kazi anayoifanya, bali siungani na bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba. Haifanyi kazi zao kwa 99%. Hicho mimi ndio nimekiona kama Jabiri na kama mwana Simba na kama shabiki wa Simba na mwanachama.
Kuondoka kwa Jean Baleke pamoja na Moses Phiri, huenda klabu ya Simba hawakutarajia kuondoka kwa wachezaji hao wawili, ndio maana ikapelekea kusajili wachezaji ambao kwa sasa hawafanyi vizuri katika klabu yenu.
Ya, ni kweli uko sahihi, kwa sababu uondokaji wa Baleke ni uondokaji ambao kustukiza. Sisi wanachama na washabiki hatutarajia, lakini nani anahusika? Maana yake bodi ya wakurugenzi ndio inahusika. Basi kama bodi inahusika ndio inaenda kusimamia kila jambo la Simba ambalo linaenda. Kwa hiyo kuwapendekeza atoke Baleke na Moses Phiri, maana yake sisi tulitarajia kama bodi itaingia msituni kwenda kutuletea zaidi ya wale, umeelewa? Lakini tunashangaa bodi imeenda kuleta watu ambao mimi naona ni wazuri, lakini kidogo wako chini katika performance ya kwenye pitch. Mimi binafsi sijaelewa, na hata kocha mkuu namuona hajaelewa performance za wachezaji wawili. Ndio maana unaona kuna baadhi ya mechi haendi nao. Kwa hiyo kumtoa Baleke ingetakiwa viongozi, bodi ya wakurugenzi ilete zaidi ya nani? Ya Baleke, lakini kwa sababu aliamua kumtoa Baleke na akaamua kutuletea hao, kwa hiyo ndio maana makosa yao inabidi waajibike kwa makosa ambayo wameyafanya ya kufanya rotation ya wachezaji bila kuwa na uhakika nini ambacho wanakifanya. Kwa hiyo kumtoa Baleke na kumtoa Moses Phiri na kumleta Jobe na kumleta Fred, maana yake umeenda kubadilisha structure nzima ya timu, umeenda kubadilisha sehemu ya magoli ambayo inatakiwa sana uwe makini nayo. Kwa hiyo bodi ya wakurugenzi ndio wanahusika na hii sehemu. Mimi binafsi naona hawajaitendea haki na hawajamtendea haki Baleke na hawajamtendea haki Moses Phiri. Kwa hiyo kuwajibika ni wao, sio mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo mimi ndio ya kwangu kama mwanachama, kama shabiki wa Simba.
Tumeona Simba kuondoa mashabiki kwa ghafla, ndio tabia yao hata kwa